Hatua nyingine ni ya bi harusi kwenda kumvisha bwana harusi pete. Kisha mkono wako juu na kumvisha, shike hivi. Shika. Moja. Yeah. Haijafika. Asante. Naweza mkasogea kidogo. Naomba Biblia imeleta. Tutakwenda kusoma andiko hili alafu baadaye tutakwenda sasa kuwa na zoezi la kwenda kuunganisha. Tutasoma ule mstari wa 8 kuanzia mstari wa 9. Biblia pale kwenye kifungu kile inasema kwamba alichokiunganisha mwanadamu Mungu alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Basi kwa mjibu wa andiko hili na kwenda kuunganisha. Naweza tuenda sana nyuma, muangaliane, mshike mkono wa kulia. Hebu angalia, angalia nyuma. Angalia nyuma. Shikani mikono. Vidole vipishane. Mkono wako umepinda. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwenda kuunganisha Mtari Godfrey na Gloria Athman kwa andiko linalosema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kuanzia sasa hawa ndugu ni mke na mume katika jina la Yesu wa Nazareti. Vigelegele na makofi kwa Bwana. Naomba mlete mkeka hapa, pige magoti ili kuomba kwa ajili yao. Pige magoti. Mkamatane, shikana mikono. Kuja sasa, kuja sasa, kuja. Mkamatane mikono. Tunakwenda kuomba na pasta hapa kuombea baraka, na sisi wote tusimame. Simama, utanyoosha mkono kuwaelekea hawa wapendwa. Tunaenda kuomba baraka juu yao.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Bwana mwanzilishi wa ndoa katika bustani ya Edeni, na andiko hili tunaendelea kulifanyia kazi ile jukumu ambalo lisema Bwana, simama mbele zako Mungu, waunganishe watu hawa kuwa mke na mume katika maisha yao.
Baba, katika jina la Yesu ya Mungu, asante kwa ajili ya wema na fadhili zako timiza, e Bwana, kilichounganisha, e Bwana, kuanzia leo Bwana, ukawalinde wa kike na wa kiume, ukawabariki baraka za Bwana katika utumishi
Tunaomba baraka juu yao, bila kuwapigania, wasimamie Bwana wa mabwana, huruma zako kila siku ziwe juu yao.
ukaongeweka ndani yao
Fungua milango ya baraka kwao, fungua milango katika kila eneo, wemo milango ya uchumi katika jina la Yesu, lakini pia uvumilivu na kustahimili, maana safari hii ni safari ndefu na vikwazo na visiki na mabonde na michongoma, ina mapori manene, lakini wewe Mungu ndiye mwanzilishi wa jambo hili.
kwa jina la Mungu, ukawape hekima na maarifa kwa ajili ya kuishi na na kutunza watoto wao. Bwana, baraka ni njema laana zote ambazo katika jina la Yesu. Bwana, ukasimame utukufu wako
Wewe utakwenda kusimama upande wao, utaendelea kuwapigania, utawapa afya njema na maisha marefu kwa utukufu wa jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo zako juu ya maisha yao kwa damu ya Yesu afya na uzima, wape upendo na umoja katika safari yao kwa jina la Yesu, kawatunza na kuwalinda jina la Yesu Kristo, utukufu wako nao
Naomba baraka juu yao, naomba mkono wako Bwana shuke juu ya Glory kwenda kumpigania, kumpa hekima na uvumilivu na kuendelea kusimama katika nafasi yake kwa utukufu wa jina la Yesu. Sifa zifike mbele ya kiti chako cha enzi kwa ajili ya uzuri wako na ukuu wako na matendo yako makuu.
kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante.
Utakwenda kudhihirisha agano lako na ahadi yako kwao kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu. Uwe upande wako kama Bwana. Kwa jina la Yesu tuomba tukishukuru, amen. Amen, amen. Warudishe wakae. Sifa yuko wapi? Yuko kikazi. Basi tutaendelea. Huo wimbo basi muachie. Wimbo muachie. Uendelee kuimba. Wakati ambapo watu wakishinda basi wanapewa vyeti vya kushinda. Amen. Wakati ambapo tutakwenda kuweka sahihi zao kwenye vyeti.
Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu,